Hili ni eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa ambako muda mchache kutoka sasa mchezo mkubwa wa NBC Premier League utakwenda kuwa unapigwa hapa. Sasa Lokoma TV tumefika hapa na sisi tunataka kuwa sehemu ya mashuhuda wa kushuhudia mchezo huu mkubwa, na mimi najaribu kutafuta nafasi ya kuzungumza na mwanamichezo yoyote hapa ambaye atakuwa tayari kuzungumza ili tupate maoni yetu. Bwana, mambo vipi mkali?
Bwana poa mwanetu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana, chuma yangu hii hapa.
Ha?
Bwana, sasa tumefika mapema sana na tunaona purukushani za kutafuta tiketi, wana Simba wameshajitokeza mapema sana na uwanja leo umeshaanza kupendeza. Bwana, tuanze kwa jina lako kwanza, afu ni shabiki kutoka wapi?
Bwana mimi naitwa Saidi S Upepo, Saidi Upepo.
Saidi?
Upepo.
Yaani wewe upepo.
Cheki. S Upepo.
Ah, huyu ndo S Upepo. Bwana, sasa Saidi Upepo, S Upepo.
Yeah.
Nataka nipate kitu kimoja kutoka kwako.
Ndio.
Wenzenu wameshinda juzi tu hapa. Yanga nazungumza.
Ndio.
Alama point 9 juu yenu nyinyi hapa.
Ndio.
Na nyinyi baadeni mna shughuli na Mbeya City. Nataka uniambie kile ambacho unakitegemea kutoka kwa kocha wako Mbrazili Robertinho leo mbele ya Mbeya City pale.
Kikubwa ni ushindi tu. Hamna kitu kingine. Wale tunawapiga chuma tatu, kwanza tuna kisasi nao. Kwa hiyo kama tuna kisasi nao, tunaenda kulipa kisasi. Tunawapiga chuma tatu, tunaondoka. Sasa hivi na uzuri wenyewe Simba, kitu ambacho mimi nina uhakika nacho na ninajiamini kwa sababu tayari nafikiri wameacha wachezaji wengi wenye akili. Wale wasiyekuwa kidogo hawajatimia timia vizuri na hawako fiti wameachwa. Kwa hiyo kikosi nafikiri kina watu wote wako timamu. Kwa hiyo tuna uhakika.
Usajili mpya sawa dogo kwenye midfield, Melta Strikers kutoka TP Mazembe Eglabe, au sio bwana?
Ya.
Ukitizama usajili huu na Simba yako msimu huu, unaona nini kimataifa na mashindano ya ndani?
Mimi naona mambo mazuri tu yanakuja. Mambo mazuri yanakuja ya kimichezo vile vile, kwa sababu nikwambia nini? Kwa usajili huu tuliofanya, ndio maana nasema kwamba tumeacha watu wote wanaojielewa na watu wote wenye akili. Umeona, na wenye tekniki ya soka. Kwa hiyo mimi na uhakika tutafanya vizuri nyumbani, tutafanya pia na ugenini, tutafanya vizuri ligi ya ndani, tutafanya vizuri pia na kimataifa.
Habibu Kyombo ameanza leo.
Ndio.
Vipi?
Kama kawaida ni mchezaji mzuri. Kwa sababu umeona, kwa hiyo ina maana mwalimu kamwamini, amemuona yuko fiti, yuko nini, kwa hiyo kamtia.
Kapiga mbili kule, kapiga mbili ugenini.
Kwa hiyo sisi tunaamini tu leo oya oya. Umeona?
Samba Loketo. Ahmed alikuwa anasema leo tutashuhudia Samba Loketo hapa. Na wewe uko tayari kushuhudia Samba Loketo?
Sana, sio Samba Roketo tu. Yaani tutapata mpaka na umate umate.
Na umate umate. Bwana, chukua tiketi uende kuangalia mechi.
Hamna noma.
Bwana, poa sana. Bwana, hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba na ni wanachama mashabiki wa ndakindaki wa bendera klabu ya Simba wakiwa wanajiandaa kuingia ndani kwenye party. Huku wanachukua kadi alafu party ipo ndani. Leo ni Simba mnyama dhidi ya Mbeya City, mchezo wa kisasi. Amezungumza shabiki hapa kwamba duru la kwanza walisumbua, duru la pili leo mbele ya mnyama chini ya Brazili Robertinho. Mimi ni Isike Fred the Eli Kapitano kutoka hapa, twende zetu ndani sasa tukashuhudie mbungi la NBC Premier League. Hii ni Lokoma TV, ukinuna uwe na sababu. Chao.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.